Lakini by the way niseme kwamba kuna madansa nikisema kwamba sehemu niliyopo mimi na wenyewe wakiwepo, na kuna ile nasemaga kwamba hapa kazi, hapa kazi. Kwa mfano nikikutana niko na Baba Kaila kwenye shughuli nikikutana niko na GRAZDANCER japo wajui sana, inakuwa ni moja kati ya kitu ambacho nasemaga hawa nitawakamia mpaka wakimbia. Ndio kitu ambacho mimi naonaga anakuwa nafikiria nikikutana nao kwenye shughuli.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Swali lingine hili hapa. Swali lingine hili hapa linalokwenda kuuliza kwamba wasanii wengi wanatumia pombe na kudai inawapa steam, vipi kwako wewe? Ukisikia kwamba msanii anakwambia anatumia pombe kwamba inampa steam, huo ni uongo. Pombe haiwezi kumpa msanii steam. Pombe haiwezi ikampa msanii steam, huo unakuwa ni uongo. Kwangu mimi sijawahi kutumia pombe katika kazi zangu zote ninazokwenda kuzifanya, sijawahi kutumia pombe. Na ukiniona napofanya kazi unaweza kusema jamaa vipi, mlevi wa wapi? Jamaa vipi, katumia kinywaji gani? Na hapo ndo kwanza sijawahi kutumia pombe yote au kilevi chochote kile. So pombe haitusaidii kuwa na steam au kuwa na vibe, inakuwa ni uongo. Tusidanganyike sana kupitia pombe. Oh, swali lingine linakwenda kutuuliza kwamba hujawahi kusumbuliwa siku moja na serikali kuhusu mavazi yako ya kazi? Okay, hili swali ni nzuri, lakini pia japo linaenda kwenye mitandao ya kijamii, ni swali ambalo kidogo linaweza likawa na utata kufuatana na watu sasa hivi tunatazama, usishangae likafika kwa mkuu wa serikali likaja sasa likaanza kuleta gumzo zingine kwao, lakini niseme kwamba alijawahi kuniletea janga lolote, ili vazi alijawahi kuniletea shida yoyote, bali ishawahi kuniletea mafanikio na connection nyingi sana. Kwa hiyo hili vazi ni moja kati ya vazi ambalo linaniosha mikosi, linanijaza neema, ipo hivyo sana. Oh, swali lingine ili hapa. Okay. Komenti gani ulikutana nazo ulipotangaza upo kwenye mahusiano na bonge la dada? Komenti niliyokutana nazo kipindi nilitangaza nipo kwenye mahusiano na bonge la dada, mshangazi wangu huyo. Komenti kwanza ambazo nilikutana nazo, kuna baadhi ya mdada alisema kwamba huyu kijana hana sijui ana nini, hana adabu, si kama mama yake huyo. Wengine wakasema kwamba ili limama halina hata aibu. Wengine wakakomenti kwamba hii ndo kapu yangu ya kwanza, yaani wengine wakapenda kapu yetu. Na wengine wakasema kwamba ule mdada, yaani wale appreciate wengi sana, wale appreciate wengi sana wajamponda. So nilivyotangaza vile, wengi sana walisupport na wengi sana walinifuata ili wamuulize mawili matatu kuhusiana na mapenzi yetu. Kwa hapo ilikuwa ni bonge la faraja kuingia katika mahusiano, bonge la dada wangu, na watu wakafunua, yani wakafunua bando kuchakachua ili ilikuwaje, moja mbili tatu nini, mambo mengi. So nisema kwamba ilikuja vizuri na watu wakapokea vizuri na maoni yalikuwa mazuri. Okay, swali lingine ili hapa. Hili swali linakuja kuniuliza kwamba dansa gani hapa camp ambaye unaona anakupa challenge zaidi, ambaye anakuchallenge kwa kudance? Mimi kusema kwamba kuna dansa ananipa changamoto katika kufanya kwangu kazi, sioni. Lakini by the way niseme kwamba kuna madansa nikisema kwamba sehemu niliyopo mimi na wenyewe wakiwepo, na kuna ile nasemaga kwamba hapa kazi, hapa kazi. Kwa mfano nikikutana niko na Baba Kaila kwenye shughuli, nikikutana niko na GRAZDANCER japo wajui sana, inakuwa ni moja kati ya kitu ambacho nasemaga hawa nitawakamia mpaka wakimbia. Ndio kitu ambacho Mimi naonaga anakuwa nafikiria nikikutana nao kwenye shughuli au tu, lakini wengine tuendelee kupambana ili nikutaje siku nyingine. Okay. Hapa kuna swali nilikwenda kuuliza kwamba utofauti wa Alaska Dancer na Afande Piano ni upi? Kwanza watu mlikuwa mjui kwa nini Alaska Dancer akageuka kuwa Afande Piano. Kwamba watu tuna maono yaliyokwenda mbali sana, watu tunafikiria mbali. Nilishindwa sana kulipeleka jina la Alaska Dancer mjini kwa sababu litaleta maswali mengi na gumzo kwa watu na kwenda kufanya nao kazi. Unaona, na mnaelewa kitu ninachokwenda kukiongea. Nilishindwa sana kulipeleka jina la Alaska Dance. Kwa nini nilipeleka Afande Piano? Kwanza Afande Piano nilichukua kufuatana na kazi ya mtu ambaye nilikuwa sana na muangalia sana. Nikasema kwamba siwezi nikaingia kama huyu afu nikaenda na jina pia la Alaska Dancer. Maana mimi nilikuwa na ndoto ya kwenda kufanya kazi mjini. Na nilivyokwenda nikasema kwamba nitakiwa nijiite Afande Piano. Nitakiwa niite na uhalisia, nipate nguo ambayo itakuwa inaeleza kwamba ni Afande Piano. Nikishapata hiyo nguo nikienda mjini ni rahisi kupata jina. Na ndio maana mliona nikajiita Afande Piano na nikaenda mjini jina likakaa la Afande Piano, na mpaka leo baadhi ya wasanii na madansa wengi waliopo mjini wanalitambua na wanaliheshimu jina la Afande Piano na wanaheshimu pia kazi ya Afande Piano. Nidhani ni hivyo sana. Hili swali lingine linakwenda kutuuliza kwamba unalipwa shilingi ngapi kwa tukio moja la kudansi hapa camp? Tukio moja la kudansi hapa camp kidogo tupo juu ya uwezo kufuatana na mazingira na kanuni za kundi letu. Kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba tunafika mpaka kwenye kilo 2 au nizungumzie 200, tunafika kwenye 200 kufika kwenye tukio ya mtu kwenda kufanya kazi. Na hiyo ipo hivyo sana. Ukitaka unione katika tukio lako, wasilisha 200,000 yako kwangu, tutafika na matukio yako utayaona. Maana anafika dansa Afande Piano kwenye shughuli yako, anafika na media zake zote, yani napofika mimi nafika na kila kitu changu. Kwa hivyo baadaye mwendo tu kitu cha kwenda vizuri, palipo na majaliwa, kazi zingine zinaendelea, ipo hivyo. Swali lingine linalofuata linauliza kwamba unahisi nini kinavutia watu kwenye kazi yako? Je, ni sura, kuchezesha kiuno, kuchezesha kifua au nguo? Yaani kinachovutia watu ni mimi. So sura, so kiuno, so nini, ni mimi kwanza. Yaani mimi ndio kila kitu. Yaani mimi ndio kila kitu. Hata nikifika kwenye sherehe yako nikikaa hivi, nikianza kuvaa tu hivi, watu watakubali na watafurahi kwa sababu kwanza nimefika ni mimi. Vitu vingine ni kama kiburudisho kufuatana na kuna ule mtu mimi napenda akicheza hichi. Mimi napenda kila mtu ana comment zake kwa kile anachokiona kwa mtu. Mimi napenda Afande Piano akitikisa kifua. Mimi napenda Afande Piano akichezesha kiuno. Mimi napenda Afande Piano akichezesha nguo, nini, yani kila kitu, macho, yes, unajua. Kwa hiyo kwanza ni mimi ndio kivutio tosha. Hivi vingine ni kama burudani tu kumix, wanasemaga ile eka tomate, chonga, vyote una mix humo humo ili mradi watu wazidi kuvutiwa na kazi yako. Ila big point ni mimi kwanza ndio navutia watu. Okay, swali lingine ili hapa. Umeniuliza hivi, kama hakuna anayekukosoa kwenye densi yako, ina maana uko bora au hakuna anayekujali? Ni swali nzuri sana. Kama hakuna anayekukosoa katika kazi yako, uko bora au hamna anayekujali? Yote yawezekana, kwa sababu katika kazi ukienda na mtu anayekubali kila kitu unachokifanya eti ndio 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 ndio, jistukie kidogo. Jistukie kidogo, lakini Sisi wenyewe tunaamini kwamba tunapofanya hivi kuna kimoja hivi, hapa nimefanya hapana, hapa nimechanganya faili na hapa nimepita kabisa penyewe. Kozi ukienda na mtu anayekwambia upo bora bora bora, sio kweli. Mtu ni yule unayepewa hata kidogo ya kusema kwamba hapa umeenda vizuri, hapa umeenda vibaya. Kozi tunapenda sana watu wanayetupa nanili, anayekupa ushauri au anayekukosoa katika kazi unayoifanya. Hiyo ni big point, ipo vizuri. Okay. Swali lingine hili hapa nakwenda kuniuliza kwamba ni bora kucheza kwa moyo wako au kwa matarajio ya watu? Bora kucheza kwa moyo wako au matarajio ya watu? Kuna muda mimi nikicheza kwa moyo ndio vizuri, lakini bora kucheza kwa moyo. Maanake nikicheza kwa moyo mimi nitacheza kwa moyo ili yule mwingine aliyefikiria kwamba mimi nitacheza vitu vyake hivi vile tofauti, nifanye kile ambacho mimi nilichojisikia kufanya na afurahi kupitia hicho nilichokwenda kufanya bila matarajio yake. Bora kufanya kwa moyo ndo vizuri kuliko kufanya eti mtu amekaliri, mtu atafanya hichi ndio hicho hicho hicho. Hapana, mimi sifanyi hivyo. Mimi nafanya kitu kwa moyo, kile ambacho naona nikikifanya kitakuwa bora na wewe utapenda tu. Ndio ipo hivyo kwangu. Hili nyingine swali hapa linakwenda kuniuliza kwamba unadhani dance ni kipaji au ni lugha ambayo kila mtu anaweza kujifunza kusoma na kuandika? Dance sio kipaji. Dance ni lugha tu. Dance sio kipaji, dance ni lugha. Unajua unaposema kwamba kipaji, unajua ukishajaliwa kuwa na kipaji, kitu kipaji, kama hivi nilivyosimama hapa. Hapa si dance. Hapa si dance. Kwa sababu nina kipaji, nyinyi mnaonitazama mnaendelea kunitazama kwa sababu nina kipaji, maana mnanitazama. Lakini dance ni lugha tu, dance sio kipaji. Dance ni lugha kama lugha zingine, kama ninavyoongea hapa. Kuna kipaji afu kuna dance. Ipo hivyo. Okay. Swali lingine nakwenda kuniuliza kwamba ni kitu gani unajua hakipo sawa kwenye dansi yako lakini unaogopa kukibadilisha? Ni swali hiyo ambayo niliandika hili swali alikuwa na comment kubwa juu yangu. Eti ni kitu gani unajua lipo sawa kwenye dansi yako afu unaogopa kukibadilisha? Mimi nahisi hakuna kitu ambacho hakipo sawa kwenye dance yangu. Kila kitu kipo sawa, maanake kila kitu mimi najua kinaniletea shabiki. Nilitikisa macho yakaniletea shabiki, nilitikisa kifua yakaniletea shabiki, nilitikisa kiuno yakaniletea shabiki. Kwa hiyo vyote vipo sawa kwenye dance yangu. Hamna kitu ambacho kipo sawa kwenye dance yangu, nahisi. Okay. Swali lingine ili hapa nakwenda kuuliza kwamba hivi kiuno chako kinafuata mziki au mziki ndo unalazimika kufuata kiuno? Haya ni maswali ambayo nimefurahi sana kuyasikia, maanake ni kitu ambacho mimi nakuwa nalazimika kukifanya katika mziki wangu. Mimi kiuno changu ndo kinafuataga mziki. Mziki huwezi ukafuata kiuno changu. Maanake mziki ungekuwa unafuata kiuno changu, kweli mziki ungekuwa unachanganyikiwa. Maanake kiuno changu mimi naona kichanganya. By the way kwamba kiuno changu mimi ndo kinafuataga mziki. Mimi ndo nakichezeshaga kiuno changu vile mziki unavyokwenda, na usikilizaga mziki kwanza afu ndo nakuwa nafuatisha kiuno. Tin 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 ging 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 ging, yote hivyo yani. Unaona? Na make sure kwamba kiuno kikanyaga biti, kiuno kinapita. Kina yani hivyo hivyo mimi ndo natakaga mimi. Kwa hiyo kiuno changu ndo kinafuata mziki. Sio mziki kufuata kiuno, hiyo haipo. Okay, so lingine ili hapa linakwenda kuongeza kwamba hivi faida gani ambayo ushawahi kupata kwenye kazi yako Swali nzuri sana. Faida hapa tunaangalia faida. Faida kwanza nishe kupata mtoto. Hiyo ni faida kubwa sana katika maisha yangu, nishe kupata mtoto wa kiume kwenye kazi yangu. Moja au tofauti na mtoto, sasa hivi namiliki chuma changu ambacho nilitafuta hela kwenye kazi yangu ya dance nikapeleka mpaka kumiliki chuma ambayo ni bodaboda. Nishe kununua bodaboda kufuatana na kazi yangu. Kwa hiyo ni moja kati ya faida ambazo zipo na zitaendelea kuwepo katika kazi yangu na mengineyo yataendelea. Ni moja kati ya faida kubwa ni mtoto na kumiliki bodaboda. Hicho tu ndo faida kubwa ambazo nazo. Oh, swali lingine hili hapa. Inakwenda kuniuliza kwamba unahisi Baba Kaila amefelia wapi? Kaka mkubwa Baba Kaila alipofeli yeye uoga. Jamaa aliweka uoga mbele sana kwa matukio ambayo mimi nilikwenda kuyatengeneza. Alifanya yani ni muoga, yani sasa hivi ni muoga ambaye sasa akisikia AFANDE Piano ipo sehemu fulani hataki kuonekana alipo AFANDE Piano. Maana kitu kinaenda na people, yani akifika kuangalia watu wote wataenda kumwangalia AFANDE Piano, yeye kama ana thamani, ndio kitu kinachofanya sasa hivi asionekane. Sasa hicho ndio kitu kinachokwenda kumfelisha. Sasa hivi anakuwa muoga sana ndugu yangu, kwa sababu ya kuona watu hawamtazami sana au watu hawamzungumzii tena sana, wanamzungumzia AFANDE Piano. Kwa hiyo zile hatua zangu ndo zilimfanya yeye kujikuta amekwenda kufeli, lakini hajafeli, ana nafasi ya kupambana na kutengeneza nguvu tena kwenye kazi. Unaona? Ndio kitu kilichomfelisha Baba Kaila hicho. Uoga. Uoga na kukata tamaa. Pia kamnyweso kidogo kalimchanganya sana kamnyweso. Kwa hiyo vitu vingine anatakiwa awe makini navyo. Okay, swali lingine hili hapa. Kati ya wimbo wa Frencio Salima na wimbo wa Obio na wimbo wa Bidobido, ni wimbo gani ulio kukosha? Swali zuri sana. By the way, mimi nisiwe mnafiki. Kikubwa mimi napitisha kwanza Salima yake Frencio ni ngoma kubwa. Nimeipenda. Salima ya Frencio nimeipenda, nimeipenda, nimeipenda. Salima ya Frencio nimeipenda. Huyu Obio ngoma yake sijaielewa, yani hata kwenye list mngemtoa huyu. Lakini Frencio ndo ngoma yake imenikosha kabisa. Shout out sana mwanangu Frencio, kazi yako ni kubwa. Naamini tutasupport pale tunapokuwa na uwezo wa kusupport. Ngoma yako ni kubwa sana. Hongera sana. Itakuwa ni hivyo. So hapo tunakwenda kufunga na swali hili hapa ambalo ni la mwisho. Swali hili la mwisho nataka nilisome kwa moyo. Kwa moyo. Hili swali limekwenda kuniuliza hivi: kwenye kazi yako nini kinaweza kukuangusha haraka au kukupandisha haraka? Pia ipo hivyo. Mimi kwenye kazi yangu ambacho kinaweza kikanipandisha haraka na kunishusha haraka ni mashabiki. Kwenye kazi yangu nisipokuwa na mashabiki au mashabiki zangu wakiamua kwamba huyu mtu tumshushe, wananishusha, wakiamua tumpandisha, wananipandisha. Kwa hiyo nyie mashabiki ndio mnanifanya mimi niwepo hapa, na nyie mashabiki ndio mtanifanya mimi nizidi kuwa zaidi ya hapa nilipo. Na nyinyi tena mashabiki ndio mtanifanya mimi nizidi kudidimia, ni kwenda chini, nizidi kushuka kiwango. Kwa hiyo nyie mashabiki ndio na nafasi kubwa sana ya kunipigisha hatua. Kwa hiyo kwa hapo nizidi kuwaomba ndugu zangu, endeleeni kunisupport. Msiwe mnataka au msiwe mnapitisha siku bila kuzungukia platform zangu kwa kuzidi kusupport na kuangalia kile ninachokwenda kukifanya, ili nizidi kunicomment ya mzidi kunilike kwa kusema kwamba hapa umekosea, hapa sijakosea. Kwa hivyo napitisha ila kusema kwamba mashabiki nyinyi ndio kila kitu kwangu. Mashabiki ndio mtakayenishusha, ndio mtakayenipandisha. Hivyo tu. Na hili ndio lilikuwa swali la mwisho. Kwa mengine yote Yatafuata. Hivyo nisema kwamba nawapenda sana, maswali yenu yote ni mazuri na nahisi niliokwenda kuyajibu kwa vile ilivyotakiwa mimi kujibu. Mliniuliza vizuri na niliwajibu vizuri, na kama kuna pendekezo lolote utatuachia kwenye comment baada ya yote hapa. Asanteni sana, nawapenda sana.